Kwa magenge ya wahalifu nchini, huku akimwomba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao. Aidha, Murkomen pia ameonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidi harakati za magenge, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Wakenya wengi wakiendelea kuishi roho mkononi, huku magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kudhibiti wahuni hao. Yakiwa na silaha butu, magenge haya sasa yanadaiwa kutoa ulinzi kwa viongozi, huku yakitishia wapinzani kama ishara ya nguvu yao.
Wanapiga kelele ati tumekujia, ati tumesumbua magoons, tumenyang'anya hawa panga na marungu na tumewanyang'anya ile silaha wamekuwa wakitumia. Sasa viongozi ambao wamechaguliwa wanatupigia kelele. Hiyo kelele bado, kwanza unapiga hiyo kelele mapema. Bado tutanyorosha goons mpaka sponsors yao watalia machozi.
Na kufuatia shambulizi dhidi ya Seneta Osotsi ambaye alishambuliwa mchana peupe katika kituo cha biashara mjini Kisumu, tukio lililorekodiwa na kamera za CCTV na kushuhudiwa na wengi. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen Jumamosi mchana alitoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku akiapa kuzima haraka shughuli zao.
If we have dealt largely with matters of banditry and pacified Kenya and secured Kenya, these are people who have guns and ammunition, who are goons. Those are very small people. We are going to deal with them decisively.
Murkomen aidha alitumia nafasi hiyo kuwaonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika na magenge hayo, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao.
We will come hard on those goons and the gangs that are supporting these politicians. And let me tell them that this is not an empty threat. This is a warning that it is better to be safe than to be got by these men and women.
Aidha, Waziri Murkomen aliwaonya wahuni wanaotumika na wanasiasa, akisema kuwa kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe.
Some of these goons that are being sponsored and hired by politicians, I want to warn them that since the politician will not be there with you when you are committing your crime, when we come for you, we will come for you and come for you hard.
Haya yanajiri huku waziri wa zamani wa usalama Fred Matiang'i akielezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya wahuni nchini. Aidha, Matiang'i alisema kuwa wahuni na magenge ya wahalifu ni tishio kwa usalama wa taifa.
Hurting our young people. You should see that young person we transferred last night to the Tenwek. Painful young man. Eti amepigwa kwa sababu ya siasa. Ushenzi kama huu. We will not accept. Tunawaambia everybody, kila mtu fanya kazi yako, keep peace. Lakini goonism lazima mtaangalia.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.